Uwanja wetu huu ni miongoni, nadhani kama sio uwanja namba moja kwa Afrika, basi utakuwa ni miongoni mwa viwanja vitatu bora vilivyojengwa katika bara letu la Afrika vyenye inspiration au motive inayoreflect uhalisia wa maisha na jiografia ya eneo husika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mlima Kilimanjaro ni historia ambayo haiwezi kufitika. Kwa hiyo mtu akija atauona Mlima Kilimanjaro kupitia uwanja wetu wa hapa Arusha. Lakini la pili, huwezi kwenda duniani, Mheshimiwa Waziri Mkuu, usitambue nafasi na kabila lililotunza utamaduni wake kama kabila la Wamasai. Mtu akija hapa ataiona simbo na alama inayotambulisha utunzaji wa utamaduni na kabila letu la Wamasai ambalo limeendelea kutuheshimisha taifa letu la Tanzania. Lakini kama ilivyo ada, mapenzi ya Mwenyezi Mungu kuwa na madini ya Tanzanite yanayopatikana Tanzania tu, na yenyewe Mheshimiwa Waziri Mkuu yameonekana kwenye hili eneo. Kwa kumalizia tu katika hilo eneo, viwanja vyetu vingi tulivyo navyo havina sehemu maalum ya watu mashuhuri. Mtu kama rais ni kiongozi mkubwa, uwanja huu umemtambua na kumpa nafasi yake, na unavyoona zile taa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sio taa zinazoonekana tu sasa, nyakati zote za usiku wakati mechi zinachezwa, taa hizo zitakuwa zinaonekana duniani kote. Kwa hiyo tukipiga hata droni wataona nini kinaendelea katika uwanja wetu, na taa bado zinapika ujumbe ule ule tuliosema wa bendera yetu, utamaduni wetu, utajiri wetu wa madini pamoja na mlima wetu Kilimanjaro.